Ramadhani, mbona unagombana na watu?
Mke wangu, huu ulikuwa ni mwezi mtukufu, lakini unajua kuna watu wengine wanaudhi sana.
Ehe, kwa nini tena? Nini shida?
Nilimpa fundi friji ile, lakini mpaka leo bado ni bovu na pesa yangu amekula.
Mm. Bovu, ina maana ile friji bado haijawa sawa?
Ina maana hivyo amka asubuhi aliangalia.
Sijafungua mimi.
Ah, basi ni bovu.
Basi mume wangu, kumbuka kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, hutakiwi kugombana na watu hivyo. Kwa nini unakuwa hivyo mume wangu? Alafu sikiliza, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu isitoshe, japokuwa huu mwezi.
Shoga yangu ana mba huyu. Unapakaga mafuta kweli?
Napakaga, si unajua hali ngumu.
Hali ngumu hiyo vipi? Una bwana.
Mwenzangu mafuta hata hajamkolea kichwani hapa.
Shoga zangu, naona mpo wenyewe mnasukana.
Tupo karibu.
Shoga, leo nimekuja kwenu mguu wenu. Nikae niwape stori vizuri.
Tuambie.
Shoga zangu, nina ubuyu. Ubuyu nimeshindwa kulala nao jana, nimeona nije niwaambie.
Ehe, ubuyu gani tena jamani?
Yule ustazi wenu mnamuita nani? Ustazi Malango yule, si mnamjua yule?
Ehe, amefanya nini tena?
Yule ustazi wenu yule ambao mnapeleka watoto wenu sijui madrasa sijui wapi. Niwaambie jana nimeenda kuoga shoga, ninatoka nakutana naye mlangoni ananichungulia.
We, ustazi huyu huyo Malango.
Ustazi huyo mnamjua nyie, mnaopeleka watoto wenu madrasa kwenda kuwafundisha. Kaja chooni, nilikuwa naoga. Natoka nakuta mtu.